Halo, karibu katika chaneli yako ya Tanzacomputer, chaneli inayokufundisha kompyuta na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako Victor Rwegasila. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu blogging. Tumekuwa tukisikia watu wanaongelea masuala ya blogging. Tumekuwa tukiona blogs tofauti tofauti. Tumekuwa tukiwa tunasoma habari kwenye blogs tofauti tofauti za habari huko. Sasa inabidi tujifunze, tufahamu blogging ni nini na ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza blogs na ni kwa jinsi gani tunaweza tukapata faida kutoka katika blogs zetu hizo. Kwanza tuanze kujifunza ama tuanze kuichanganua blog ni nini. Blog ni tovuti ya taarifa ambayo inakuwa inachapishwa mtandaoni. Waga inatoa taarifa na machapisho yake mara nyingi yanakuwa ni kinyume. Maanake kwa mfano umeanzisha blog mwanzo wa mwaka huu, ukaanza kuchapisha machapisho mbalimbali, yale machapisho ambayo yatakuwa karibia miezi hii ya sasa, kama kwa mfano mwezi huu wa 9, yale machapisho yake yatakuwa juu na yale machapisho ambayo ulianza mwezi wa kwanza yatakuwa chini kabisa. Kwa hiyo machapisho yake yanakwenda kinyume. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa mantiki hiyo, blog ni tovuti ya taarifa ambayo inachapishwa kwenye mtandao, inakuwa ni ya taarifa. Na matumizi ya blog haya ni kutoa taarifa mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali, na kutokana kwenye hayo tunaweza tukapata aina nne za blogs ambazo zipo katika mitandao yetu. Kuna blogs zinaitwa personal blogs ama blogs za binafsi. Hizo blogs za binafsi waga zinaelezea taarifa za watu binafsi, kwa mfano celebrities. Kusema celebrities inamaanisha watu maarufu, wanaweza wakawa wanaongelea kuhusu maisha yao, mambo yao wanayoyafanya, vitu vyao wanavyovipenda, na watu ambao wanawafuatilia wakapata taarifa kutoka katika hizo blogs zao. Kwa hiyo hiyo ni blog ya aina ya kwanza ambayo inaitwa personal blog. Kuna blog ya aina ya pili inaitwa business blog. Hizi business blogs ni blogs ambazo zinatoa taarifa kuhusu kazi zako unazozifanya. Kwa mfano, wewe una biashara ya kuku, unauza kuku na una blog yako, unataka watu wapate taarifa na ufahamu kuhusu kuku hao. Kwa hiyo utatengeneza blog ambayo utakuwa una share na watu kuhusu kuku, magonjwa yao, labda aina za kuku, kuku hao wanapatikana wapi, unaweza ukawafuga vipi, vitu kama hivyo, kuwapa watu taarifa, kwa sababu mara nyingi watu wakiingia katika Google kutafuta taarifa waga wanatafuta shida zao. Kwa hiyo wewe ile blog utatengeneza ili uweze kutatua zile shida zao. Katika wakati huo huo unawapa taarifa kuhusu biashara yako, kwa sababu kama ukiweza kuwapa taarifa ya kuhusu kuku, kwa hiyo maanake wakiingia na kupata taarifa za kuhusu kuku, maanake wataamini biashara yako, watajua unafahamu kile unachokifanya. Mwisho wa siku unaweza ukawauzia na biashara yako. Kuna aina nyingine ya blog inaitwa niche. Hii ni blog ambayo imespecialize kwenye kitu fulani. Kwa mfano tunazungumzia teknolojia, labda teknolojia niche ya kompyuta. Kwa hiyo kwa pale sasa unakuwa unaelezea kompyuta, teknolojia kwa undani zaidi kama ninavyofanya mimi hapa. Hii inaitwa niche, kwamba unafanya blogging kuelezea vitu fulani vya skills yako, vitu ambavyo umebobea. Aina nne ya blog ni affiliates. Hizi affiliates blogs ni blogs ambazo unakuwa unatangaza biashara za watu, unafanya affiliation. Tutakuja kujifunza mbele zaidi huko ni jinsi gani tutaweza kutengeneza hizi blogs za affiliates na kuona tunawezaje kufanya affiliates, kwa sababu affiliates ni moja kati ya biashara ambayo inalipa sana kwenye mtandao. Unatangaza biashara ya mtu, watu wakinunua, basi wewe unapata commission ya asilimia kadhaa. Hizo ni aina za blogs ambazo tunaweza tukazipata kwenye mtandao. Pia tutazame kwa juu juu kidogo tuone ni jinsi gani unaweza ukapata pesa katika blogs, kwa sababu mwisho wa siku tunavyokuwa tukitengeneza blogs hizi tunalenga shabaha ya kupata fedha ama pesa katika blogs zetu. Tunaweza kupata pesa kwenye blogs kupitia affiliates kama nilivyosema hapo mwanzo, tutajifunza zaidi. Kuna vitu vinaitwa ad banners. Nikiminimize screen yangu hapa, hii ni blog yangu ambayo ninakuwa nikifanya. Ukiona hapa juu unaona haya ni matangazo. Haya ni matangazo ya affiliates ambayo watu wakiakliki haya, wakienda kule wanajisajili na mimi ninapata commission. Haya ukiona ni matangazo ya sponsored ads ambazo kama hapa nawatangazia CRDB Bank ambayo ukiingia na kuangalia basi unakuwa umenipa mimi nafasi ya kupata kiasi fulani cha pesa. Unaona kuna hizi network marketers nazo ni matangazo ambayo unaweza kuyaweka katika blog yako ili uweze kujipatia kipato mbalimbali. Kuna huduma mbalimbali ambazo unaweza ukawa unafanya katika blog yako. Kwa mfano unaweza ukafundisha. Tukiangalia hapa Tanzacomputer TV, tukifungua hii tunaweza tukapata video mbalimbali ambazo zitakuwa zinatufundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia TV hizo ama kupitia channel hiyo tunaweza tukajifunza vitu mbalimbali. Kama unaona kuna video tofauti tofauti, jinsi ya kujua keyboard, kupunguza video ukubwa, jinsi ya kuunga screen mbili, jinsi ya kudownload YouTube video. Kwa hiyo ni huduma mbalimbali ambazo unaweza ukawa unazitoa kutoka katika blog yako. Hayo ni baadhi ya mambo ama njia ambazo unaweza ukatumia ili kuweza kujipatia pesa.